Amen, amen. Leo nimekuja na title inayosema kwamba wanandoa acheni kusalitiana, na imenipa kufikiri sana nilipoona hata mtu mmoja aliponijia Facebook akiwa na anasema kwamba mwongozo wetu ni mgumu, lazima ufuatwe na waliojikana. Kweli ni mgumu? Kwani ni mwepesi sasa? Ni mgumu kama mpaka ujitoe ufahamu. Na kweli na sisi tumejitoa ufahamu baada ya kuona wapo ambao walitumia fahamu zao wakaishia pabaya. Sasa sisi baada ya kuona fahamu zetu zimeshindwa, sasa fahamu zetu zikawa zinawaza tu malaya, tukaona tutumie basi fahamu za wengine ambao zimewaza vizuri na zimekuwa na matokeo mazuri na tumeona mengi waliofanya ni mazuri. Basi kwa mwongozo wa watu hawajuti. Basi mwe wanadamu bwana. Haya, wanandoa acheni basi kusalitiana, kwa sababu sasa kabla nimekuta nimecheka, yani najikuta nacheka tu muda mwingi kwa sababu kila mtu anamtaka aliyekamilika. Kijana, Biblia inasema jinsi gani kijana isafishe njia yake, ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kijana anapotaka kuoa anamwangalia ambaye amesafisha njia yake. Nani amesafisha? Nani amesafisha? Ambaye ametoa matakataka makambo kambo yote, hana maovu maovu, amesafisha njia yake, huyo na mimi ndo nifuatie nyuma yake bila shaka, kwa kuwa atakuwa amesafisha njia na mimi ndo. Na binti naye anatafuta aliyesafisha njia yake, na kijana anatafuta aliyesafisha. Sasa kama wewe lengo lako umefika mwisho, unataka pengine umpate msaidizi kama hivyo, wewe angalia tu ambaye unajua mtaendana. Utajua tu kabisa kwamba kikubwa awe na moyo kwenye ibada. Nitoa na maelekezo kabisa kwamba mimi namshukuru sana mchungaji wangu alivyonichukua kwanza kuishi na mimi. Mimi kwanza nilikuwa sitaki. Nilikuwa sitaki. Nilivyokuja hapa kanisani nilikuwa naingia tu ndani kwa baba, naingia nakula tu chakula, sababu ni chakula ambacho Bushangaro hakipo. Nakula, nikimaliza kula nalala kikosi kazi chumba cha wanawake. Yaani chumba, kuna vyumba ambavyo aliviweka baba kwa ajili ya watu ambao wanakuja kufanya ibada hapa, ili wakishinda wanaomba basi kwa kubadilishia nguo kuwepo. Kwa hiyo mimi naoga, nabadilisha nguo, naingia ndani nakula tu. Kwa hiyo nikawa sieleweki ni raia wa wapi sasa. Natokea nyumba gani? Basi kilichokuwa kinanifanya niogope ndio hayo maovu yangu. Lakini kwa sababu yeye aliona moyo, namshukuru sana na mamangu sana sana. Aliona moyo kwa sababu moyo unapenda ibada, akajua kama kwa sababu mtoto huyo anapenda ibada, basi vingine ataelezeka, ataelekezwa, atakuwa anajifunza taratibu kimoja baada ya kingine. Na ndo hivi, ndo kama hivi unavyoniona sasa. Unaona ni Sifa, ni mtu ambaye walau anaweza akaishi na mtu yeyote, kila mtu ananitamani, kila mtu anapenda kuishi na mimi, kila mtu nashangaa sana, nashangaa sana. Awe mwenye hela, awe hana hela, awe ni wa uchumi wa chini kabisa, huwezi kusikia anasema amenidharau huyu mtoto, ameniangalia vibaya, au ameniangalia kijicho fulani cha kusema kwa sababu mimi sina hela au sina hiki, au amenichukulia vyovyote. Mwenye pesa atanipenda, atanielewa, asiye na pesa atanielewa, mwenye uchumi wa chini kabisa atanielewa, yeyote. Sasa ni nini hicho? Nini sio kwamba nizaliwe, hapana. Ni wokovu umekuja kuweka hali hiyo pia na watu ambao nimekuwa nikiishi nao. Kimwangalia mama yangu, ni mtu fair sana. Basi ndio kama hivyo. Na ndio maana nilikuwaga nasema kabla sijaolewa na Yesu, sijatangaza uchumba wa kuolewa na Yesu, jamani, nilikuwa nasema kwamba kijana akuja kunioa mimi ana bahati, na kweli. Mwe. Na kweli, kwa sababu nikijaribu kuangalia maisha niliyoishi na watu ninaoishi nao, naangalia sijawahi kuona wakikabana koo wewe. Kuna siku nilishangaa mamangu alienda kufua nguo. Sasa tumetoka ibadani siku ya Jumapili, akazidumbukiza kwenye mashine bila kuangalia. Kumbe mle kwenye nguo ilikuwemo simu ya baba. Na simu ya hela nyingi, haikuwa simu ya 200,000 300,000, Simu ya hela nyingi, tena simu za Kikorea. Sasa ameidumbukiza mle, baadaye anamwambia baba, baba, hamna shida, kesho ameenda kununua simu nyingine. Sema wengine hapo kungepambazuka, moto ungewaka, umeangushaje simu yangu? Unajua simu, afu wewe mwanamke nishakwambia, yani wewe mimi nitakuja nitakuona simu ya laki ngapi? Pengine 800,000, 700,000, milioni ngapi? Inaharibu ndoa. Sasa mimi sio tu hilo, nimejaribu kuona katika namna nyingi sana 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 kuona hapana, kwa maisha haya ni maisha mazuri sana ambayo sasa hata ningeigilizia hivyo hivyo tu nilivyoona wanavyoishi mwanaume ambaye ningeenda kuishi naye hivyo, sababu saizi sijaolewa, lakini kila mtu ambaye naweza nikakaa naye muda mchache, nikaongea naye, nikakutana naye popote, lazima anipende. Sasa najua hata huyo mtu ambaye ningekuja kuolewa naye, huyo mwanaume, huyo kijana, ningekopi hiyo akili hiyo, yaani singeenda kuchukua kingine, si kwamba Mungu anishushie nishije kwenye ndoa. Ningeishi hivyo hivyo nilivyoona walivyoishi wao, lakini ndo hivi sasa ndo hivi naishi na Bwana. Naendelea kuishi na Bwana na sina mpango wa kuahirisha, sina mpango kabisa wa kuahirisha. Ndo hivi hivi ndo, yaani ndo maisha yangu haya ambayo nimeyataka. Sasa swali langu naendelea kubaki hapo hapo kwamba kwa nini wanandoa msalitiane? Acheni bwana, acheni kusalitiana. Wewe, mimi nilikuwa nimeshajipanga kwenye moyo wangu kwamba mtu ambaye atakuja kuolewa naye mimi ndo nitambeba. Yaani mimi akili yangu ndo mimi nitakubali kuumia, nitakubali kushusha akili yangu ili pengine kama kuna kitu anaweza akawa akijui aweze kukijua kupitia mimi. Lakini sasa unaweza pengine ukataka Mungu ashuke akuletee ufunuo ishi hivi na vile. Wewe angalia walioweza, acha kudanganywa na dini zetu hizi ambazo zinaibuka, kwa sababu kiongozi mwenyewe unakuta anavyoishi. Alikuwepo mchungaji mmoja anampiga mama yake, mke wake anampiga. Basi watoto wakija sema, baba, mbona utafikiri mama analia chumba? Sema, mama yenu leo amezama. Mama watu yuko chumbani analia. Na yeye kuficha aibu ya mume wake anajika sema, jamani, anasema eti amezama leo, yuko mbele za Mungu toka asubuhi anaomba, tumwache tu aendelee kuomba. Kumbe mama watu amepigwa, amefungiwa chumbani na ameambiwa ole wako utoke useme lolote ndio mwisho wako. Huyo ni mchungaji mkuu wa kanisa. Sasa atakwambiaje angalia maisha ya ndoa yangu? Hawezi kukwambia. Hawezi, kwa sababu anajua ukianza kuangalia angalia utakuta mambo mengi ya ovyo kabisa ambayo hauna cha kujifunza. Sasa sisi kiongozi wetu anatuambia kujifunza, hata kabla hajatuambia tunayaona. Hata akituambia msifanye ninayofanya mimi, fanya ya Mungu, hatuwezi kukubali sababu tumeona yeye amefanikiwa. Kwa Mungu mbali. Kwani tusianzie kwa huyo ambaye kidogo ameweza weza, ameyachukua mengi kwa Mungu, yamemsaidia. Na sisi tuanzie hapo. Wanandoa, acheni kusalitiana. Acheni kabisa, acheni. Huyo mtu ulimpenda toka mapema wakati hajaolewa au hujamuoa, wewe ndio uliyemharibu kabisa. Kama ni mwanaume, huyo mwanamke ulimpenda akiwa binti, hakuna aliyekulazimisha, wewe mwenyewe ulimpenda. Ukala na kiapo kabisa, nitakupenda katika shida, katika raha, kifo ndo kitakachotutenganisha. Lakini leo hii unageuka kiapo chako. Najua bila Mungu hauwezi kukubali kitu chochote. Ukiwa na simu, ukiwa na pengine una simu, una Samsung Galaxy A30, utakuwa unasema nilikuwa naitaka hii lakini mbona hii sio? Ingekuwa kama ile, ingekuwa pengine, ingekuwa ipi sasa? Ukiwa na Infinix unasema ningekuwa na Samsung. Kuna Samsung labda ile, labda sasa, labda Tecno, zote ni yale yale. Wewe kikubwa tu Bwana asipojenga mji hakuna atakayeweza kujenga, ujenge afanya kazi bure. Bwana akikaa nje na wewe asiposaidia macho yako, huyo mke wako uliye naye hawezi kumpenda, lakini Bwana akikaa kabisa kwenye macho utampenda na hautamchoka kabisa. Acheni kusalitiana. Cha kwanza kabisa, ushauri wangu wa kwanza kabisa, neno la Mungu liwe karibu na nyie. Lakini jifunze kwa walioweza. Jifunze kwa walioweza.
Jifunze kwa ndoa zilizofanikiwa, zinazoishi vizuri. Usisubiri mpaka Mungu akuletee ufunuo. Wafuate, waangalie wale ambao wameweza, waulize wamewezaje. Wafuate hao, utafanikiwa. Mtu wa Mungu, kweli hayo nayo ndio ya kuumiza kichwa. Kwa kweli inasikitisha sana. Acheni basi kusalitiana. Unakuta ukiongozana na mke wako au ukiongozana na bwanako unajiona safi sana, safi sana yani, lakini siku uko peke yako, ni njia panda pita huku na kule, lakini yuko Mungu ambaye anakuwa anakuona. Na najua hiyo hofu ya Mungu haiwezi kuja tu kutoka popote, yani kadumbukia. Ni wewe, yani ni wewe ndo utake Mungu akae na wewe. Wewe ukitaka wewe, Mungu atakuongoza katika mengi, na hata huyo mtu akija kukuacha na kukuona kwamba wewe ni mshamba uendani naye, bado wewe wokovu utaendelea kukusaidia, na huyo mtu anaweza akaja kutafuta kwa gharama kubwa sana. Wanandoa, acheni kusalitiana. Utaweza kuhisi kwamba kaka mtu akajaolewa kenyewe, sikangeolewa ndo katushauri. Sikulazimishi na mimi sikulazimishi. Ukiliona hili ni jema, chukua likusaidie. Ukiona kana kushaurije kama mtu ambako akajaolewa, kana kupotezea tu muda, achana nako, kenyewe kanaenda kula raha tu na Yesu na maisha yanaendelea. Neema ya Yesu ikupe kuweza ikiwa utasikia maneno haya. Amen.